Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hizi taarabu ambazo sasa hivi wanaziita kwenye ngumi, huyu anaongea, huyu anajibu, huyu anafanya nini, zinanogesha mchezo wa ngumi, zinakuza mchezo wa ngumi, ama ni tambo tu kama zilivyokuwa tambo nyingine?
Ni jambo zuri. Ujue ngumi siku zote lazima iwe na majigambo. Kwa hiyo ni jambo zuri na lina motivate katika ngumi. Mtu ataongea hivi, mtu ataongea hivi, mwisho wa siku mashabiki watataka kuona yes, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, kwa nini fight ikitokea kama hivi? Nafikiri sio Tanzania tu, hata mbele vitu kama hivyo vipo na ni vitu vya kawaida.
Lakini kuna watu wanasema wanavuka hadi mipaka ya namna ya kutambiana, anaingia hadi kwenye matusi, kitu ambacho watu wengi wanahisi sio sawa, kuna wengine wanahisi sio sawa. Huwa kuna mipaka ya kutambiana ama tu kwa sababu sisi ni maboksa tunatakiwa kuzungumza chochote?
Nafikiri katika matusi sio jambo zuri. Kwa hiyo mipaka ipo. Katika matusi sio jambo zuri, ila kutambiana inaruhusiwa.
Neno lako.
Nipo chini ya uongozi, kwa hiyo sifanyi kitu mimi mwenyewe, ila ni maandalizi yapo, tunaandaa na nafikiri soon tu tutarudi katika ring.
Sasa hivi mapambano mengi yamepigana, hujapata nafasi, ama unasema uongozi hawajafika ile hela ambayo unahitaji, ama hujapata bondia ambayo unaweza ukafight naye?
Fight zipo nyingi ambazo zinakuja, kuna fight za ndani pia kuna fight za nje ambazo zinakuja, ila hatuwezi tukacheza fight kama kucheza tu. Tunacheza fight kutokana na target ambayo tuna malengo kana kwamba inatufikisha wapi hiyo fight. Kwa hiyo nafikiri mwezi ujao tu hapo soon tutatangazia mashabiki wa Tony Rashid nini kitafanyika tena, ni hapa hapa ndani ya ardhi ya Tanzania, anakuja kupigwa mtu analala hapo.
Sawa, Tony, tumeona kuhusiana na mapambano, mapambano mengi yamepigwa ya ndani na nje, ubingwa wa dunia, kila kitu. Kipindi ambacho uko nje ambao unatazama mapambano, ni pambano gani ilikuwa linakuvutia zaidi?
Mapambano mengi yamenivutia. Sana sana kuna fight zingine ambazo labda watu walikuwa hawajaziona. Kuna fight ambazo zilikuwa ni za bingwa wa kitaa nafikiri kama hivyo bingwa wa kitaa sijui. Ni fight ambazo mabondia wengi chipukizi hawajulikani. Kuna fight ambayo niliona kuna vipaji sana na nafikiri soon watu watakuja kuviona. Kwa hiyo kuna watu ambao wanacheza ngumi sana vizuri sana.
Wacheza ngumi wengi mnatokea mtaani. Umezungumzia bingwa wa kitaa. Unadhani matamasha kama haya ama hizo project kama hizo zikiwa nyingi tunaweza tukapata mabondia waliokuwa bora?
Ni fursa nzuri sana na vipaji vipo ni vingi, ila tu kupata platform ndio inakuwa shida. Kwa hiyo wakiendelea bingwa wa kitaa ama watu wengine wakiendelea kuchezesha fight kama hivyo, mabondia wengi watatoka, kwa sababu hata sisi tulitokea huko huko katika fight za mtaani hivyo. Mwisho wa siku sasa hivi tupo hapa ambapo tumefika.
Bondia gani ambao unatamani kucheza naye wa ndani?
Wandani, bondia ambaye natamani kucheza naye wandani kwa sasa hivi katika uzito wangu mimi hamna bondia ambaye natamani kucheza naye, kwa sababu mimi pale ni namba 1 katika uzito wangu. So na malengo yangu mimi ni kuwa namba 1 Afrika, namba 1 duniani pia. Kwa hiyo huwa natamani sana kucheza na walio juu. Siwezi nikacheza na walio chini yangu kwa sababu nahitaji kuwa juu. So ni mapendekezo na kitu ambacho napenda ni kucheza na mabondia wa juu, mradi niendelee kufika juu hapa kunapotaka.
Tony, la mwisho kwa mashabiki wa ngumi, mashabiki zako, baada ya kukuona muda mrefu kwenye ringi hatuja kuona tena, una nini la kuambia mashabiki zako? Wengine wanaweza kusema Tony kaacha ngumi labda.
Kitu ambacho nachotaka kuambia mashabiki wa Tony, historia mbaya huwaga inafutwa na historia nzuri. So mashabiki zangu walikuwa wamezoea Tony Rashid anashinda kwa KO, anamkalisha mtu mapema. Sasa nataka niwaambie hivi, sasa hivi bondia atakayekuja anapigwa mpaka, yani anapigwa mpaka basi. Nampiga mpaka ana fly. Unajua mtu anaweza kawa anapigwa mpaka ana fly. Sasa safari hii ndo mtu nampiga mpaka ana fly, kwa sababu nishafuga hasira nyingi sana. Na nafikiri kwanza tarehe 26 kuna wanyama ambao wapo katika Aba team wanakuja kuonyesha kazi. Umeona? Kana kwamba wajue kabisa kana kwamba hatupoi na wala hatuboi. Alafu baba ajui mama ajui. Kwa hiyo safari hii mabondia wa Tony Rashid wajiandae, mabondia ambao wanamtaka Tony Rashid wajiandae kupigwa kwa KO.
Your referee, Howard Foster. And now, Your referee, Howard Foster.